Heshima nitamuinua Pastor. Karibu kwa matangazo na Mungu akubariki.
Asifiwe Mwokozi. Nakusalimu katika jina la Yesu. Kabla ya matangazo, nitambua uwepo wageni ambao wametufikia leo. Naomba popote ulipo mgeni unaweza kusimama kwa miguu yako. Mgeni, mgeni popote ulipo. Okay. Asante. Mgeni mwingine, tafadhali naomba msogee hapa mbele kidogo. Naomba wageni wote tafadhali, naomba msogee huko mbele. Samahani, naomba usogee huko mbele, karibu huko mbele.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Mi kwa jina naitwa Anita Alex. Nakaa kwa Marusi, mi jirani yake. Nitakuwa pamoja nanyi.
Endelea kusimama hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Elina Jackson, naishi kwa Marusi na mimi nitakuwa na nyie.
Asante. Hapa mbele tuna mtumishi wa Mungu Pastor Sospeter Malingumu, missionary. Yeye niombe tu asimame atupungie mkono. Ya, basi niombe watu wa Mungu tusimame tukaribishe wageni wetu hawa. Haleluya, haleluya, haleluya. 1, 2, 3. Haleluya. Amina. Karibuni sana.
Siwe na leo ya kanisa tunamshukuru Mungu. Tarehe 25 tulisafiri kutoka hapa kuelekea Moshi. Tunamshukuru Mungu tulifika salama na tulifika kumpa pole mama Esther ambaye alifiwa na mume wake Meshaki. Tunamshukuru Mungu tulifika salama, lakini Jumapili tulienda kuabudu katika kanisa la FPCT Moshi mjini. Tunamshukuru Mungu mchungaji wetu ndiye aliyeweza kusimama madhabahuni na kuweza kuhubiri. Mungu ni mwema, alikuwa pamoja nasi. Tunashukuru kanisa kwa maombi yenu, Mungu awabariki. Na pia baada ya hapo tulielekea tena kanisa lingine la pili siku hiyo hiyo, kwa sababu ibada iliisha ibada ilianza saa 1 lakini iliisha saa 4:30. Baada ya hapo tukaelekea tena kanisa lingine na mchungaji wetu ndo aliyehubiri tena. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tulibarikiwa sana na walibarikiwa sana wote kanisa lote kwa ujumla. Na pokeeni salamu toka kwa Mama Esther na kanisa la Moshi Majengo na kanisa la New Jerusalem. Mungu wetu awabariki. Na tulirudi tena siku ya Jumatatu. Tunamshukuru Mungu tulifika salama, kwa sababu kama mnavyojua na leo ya kanisa tunamshukuru Mungu. Tarehe 25 tulisafiri kutoka hapa kuelekea Moshi. Tunamshukuru Mungu tulifika salama na tulifika kumpa pole mama Esther ambaye alifiwa na mume wake Meshaki. Tunamshukuru Mungu tulifika salama, lakini Jumapili tulienda kuabudu katika kanisa la FPCT Moshi mjini. Tunamshukuru Mungu mchungaji wetu ndiye aliyeweza kusimama madhabahuni na kuweza kuhubiri. Mungu ni mwema, alikuwa pamoja nasi. Tunashukuru kanisa kwa maombi yenu, Mungu awabariki. Na pia baada ya hapo tulielekea tena kanisa lingine la pili siku hiyo hiyo, kwa sababu ibada iliisha ibada ilianza saa 1 lakini iliisha saa 4:30. Baada ya hapo tukaelekea tena kanisa lingine na mchungaji wetu ndo aliyehubiri tena. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tulibarikiwa sana na walibarikiwa sana wote kanisa lote kwa ujumla. Na pokeeni salamu toka kwa Mama Esther na kanisa la Moshi Majengo na kanisa la New Jerusalem. Mungu wetu awabariki. Na tulirudi tena siku ya Jumatatu. Tunamshukuru Mungu tulifika salama, kwa sababu kama mnavyojua sasa hivi safari zimekuwa na changamoto mbalimbali, lakini Mungu alikuwa pamoja nasi. Mungu wetu awabariki sana. Asanteni sana.
Amina. Asante. Sawa, sasa yafuatayo ni matangazo au utaratibu wa wiki, na niombe tusikilizane. Wiki inayoanza kesho, yaani siku ya Jumatatu, ibada ya kina mama itafanyika saa 10 jioni, na Jumatano ibada ya neno la Mungu itaendelea mahali hapa, na siku ya Ijumaa kina mama pia wataendelea na maneno ya Mungu. Muda ni ule wa saa 10. Jumamosi kama kawaida ni mazoezi ya wanakwaya, na Jumapili kama ya leo tunakuwa na ibada kuu kama hii. Asifiwe Mwokozi. Na tarehe 4 mpaka 10 ni wiki ya mwanamke. Naomba hiyo ikae kichwani kabisa. Tarehe 4 mpaka 10 ni wiki ya mwanamke, na katika wiki hiyo wamama ndio wanashikilia majukumu yote kuanzia kuongoza ibada, maneno ya Mungu, yanakaa namna hiyo. Mzee wa zamu ni mzee wetu Benedict Kumenya, Shemasi Elizabeth Christopher. Usafi ni wa kina mama. Sema amen. Ndio 13 na kukumbusha tena, 13 mpaka 17 mwezi huu wa 4, semina zetu za Pasaka zitaanza hapa kanisani. Na mgeni wetu au wageni wetu bwana na bibi mchungaji Swai ambao watatuhudumia mahali hapa, bado wako sawasawa na wanajiandaa kufika mahali hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Haleluya. Endelee kuombea. Lakini nakukumbusha pia kijana ambaye uko sekondari, kuna kambi ya kwako ambayo itafanyika Simba wa Yuda kule Magu. Jitahidi sana. Yaani temu hii sina mchezo ndugu zangu. Kipindi kile kimepita na wakati wake, lakini kwa sasa niombe uwe makini. Tunapotangaza vitu kama hivi, hakikisha unakwenda. Na wewe baba, wewe mama uliyeko mahali hapa, jitahidi sana kumwezesha huyo kijana aende kwenye kambi ile. Kiingilio cha hiyo kambi ni shilingi 10,000. Kwa hiyo hakikisha unamfanikisha kijana wako afike kule. Ndugu zangu, haya mambo unaweza kaona ni kama vile ya kawaida kawaida, lakini mimi nataka kukuhakikishia kuna vitu vingine wewe baba au mama huwezi ukasema na kijana wako. Lakini anapokuwa huko kwenye kambi na wenzake, kuna mambo mazuri ambayo anayapata ya kumsaidia katika maisha yake ya kawaida na yale ya kiroho. Kwa hiyo hakikisha mtu wa Mungu unawawezesha vijana hao. Asifiwe Mwokozi. Katika hilo pia vijana wote mnaomba kubaki baada ya ibada, na kwaya mpaka uangaze Mnaombwa kubaki ili muonane na uongozi wa kanisa. Uamsho Group watakuwa na kikao chao leo, nimekitambua, kwa hiyo nawatakia kikao chema. Wahubiri ni kama ifuatavyo: Jumatatu Mama Matiku, na Jumanne Adela Medani, Jumatano Mama Mchungaji, Alhamisi Esther Leonard, Ijumaa Mama Kumenya, Jumamosi Alice Matayo, Jumapili Mama Mchungaji. Na viongozi wa wiki, Jumatatu Olivera Deus, Jumanne Mama Recho, Jumatatu Mama Tatu, Alhamisi Grace Enos, Ijumaa Oliver Sadok, Jumapili Mispina Rupande, Jumamosi Mispina Rupande na Jumapili Finance Enoch.
Moyoni mwangu, moyoni, moyoni, nimepata Yesu, moyoni, moyoni mwangu.
Vya kufundishia, nina vitabu vya nyimbo 10 kwa ajili ya wanasifa. Sijaona hata mshirika mmoja, lakini ninaandaa vyote hivyo, sawa? Ndivyo Mungu ameniambia sasa, nikienda Igekemanya niende nimeandaa kila kitu. Nina meza za madhabahuni 2 zimeshaandaliwa. Simwe mnanitia moyo kwa makofi sasa. Si nimeshughulika jamani? Nina meza ile kubwa kama ile ni ndogo ya kwa ajili ya kazi ya meza ya Bwana. Nimeshaandaa na sanduku la sadaka la kawaida, sio kama hili la vioo. Nimepiga hatua. Tayari nimepokea mchango wa milioni 1 karibu na 500,000. Leo somo la fungu la 10. Je, huwa unalipa? Muulize tena, je, huwa unalipa fungu la 10 kwa uaminifu? Kama ulipi, majiko ya gesi, mnakunywa chai saa 1 kamili, mnakuja kanisani mna nguvu siku ya Jumapili. Umuhimu wa kulipa fungu la 10 kwa nyakati tofauti tofauti. Umuhimu wa kulipa fungu la 10. Rafiki yangu, mbona huna Biblia? Huna Biblia, huna karatasi, unakuja kanisani kweli? Watu walipe mafungu ya 10. Tunaanza nyakati za Ibrahimu. Kipengele cha kwanza andika baba wa imani Ibrahimu. Ndio nyakati zake hizo sasa. Maana tumeshaandika nyakati kule juu. Alikuwa amepata dhahabu uzani wake labda kilo 10. Kilo moja akatoa kwa nani? Kwa Melkizedeki mfalme, kuhani mkuu. Kila chochote kama alipata dinari nazo akatoa kwa ujazo wa fungu la 10. Na Biblia inasema kabla hajainua mikono yake alipoipeleka kutoa kwa Melkizedeki, Melkizedeki akambariki Ibrahimu. Amina. Tumeona asubuhi ya leo wakati mchungaji anatoa matangazo hapa, akasema wote walio na bahasha ya fungu la 10 simameni mahali pale mlipo niwaombee baraka za Bwana. Mkasimama. Yaani hilo linafanana sana na hili andiko la Ibrahimu alipokutana na kuhani mkuu akaitoa fungu la 10, na kuhani mkuu akanyosha mkono wa baraka juu yake katika jina la Yesu. Tunajifunza nini kwa Ibrahimu? Alikuwa mwaminifu kulipa fungu la 10. Hicho ndicho tunajifunza kwake. Siuandike sasa. Tunajifunza nini kwa Ibrahimu? Alikuwa mwaminifu kulipa fungu la 10. Fungu la 10 sio sadaka. Mtu mwingine ataniuliza mbona unapotosha maandiko? Fungu la 10 linalipwa kulingana na pato la asilimia. Likishalipwa ndio linaitwa sadaka, lakini linapotolewa tunalipa sehemu ya 10 ya mapato yetu, na tusipolipa tunabaki na deni na Mungu wetu siku zote. Kwa hiyo wewe ambaye hulipaki fungu la 10 ni mdaiwa sugu na Mungu. Wewe ni mdaiwa sugu, tena una matatizo harufufu yamekuzunguka, matatizo mengi sana. Maana mdeni yoyote huwa anakwepa, mdeni yoyote huwa anazima simu, mdeni yoyote muongo muongo huwa anatumia njia za ujanja ujanja, hata biashara zake anafanya kiujanja ujanja, hesabu zake, mishahara yake anayolipa kazini ni ujanja ujanja. Wewe usiyelipa fungu la 10 ni mdeni mkubwa mbele za Mungu, na usipobadilika unajiongezea hatia na laana katika maisha yako. Mungu atusaidie sana. Kipengele cha pili, Ibrahimu anatufundisha nini? Kulipa fungu la 10 ni uadilifu wa mtu binafsi. Tunapolipa fungu la 10 tunakuwa watu waadilifu. Waadilifu. Amen. Tunakuwa watu gani?
4.
Biblia inasema kitabu cha Mambo ya Walawi, ndipo wote wawili huyo na huyo waliobadiliwa watakuwa ni watakatifu, hata kukombolewa. Haya ndiyo maagizo Bwana aliyomwagiza Musa kwa ajili ya wana wa Israeli katika mlima wa Sinai.
Katika mlima gani?
Wa Sinai.
Kumbe kanuni ya pili baada ya Ibrahimu inawekwa juu ya wana wa Israeli ambayo inaitwa kanisa la jangwani. Wako safarini, wameshatoka kutoka, wameanza safarini, inawekwa sasa misingi ya mambo ya Walawi. Akasema zaka ni ya Bwana. Zaka ni ya nani? Sasa wewe unapoiba fungu la kumi, unaiba zaka ya Bwana ambayo ni haki yako, mletee. Na nataka nikwambie mtakatifu wa Mungu, ukitaka kurudi dhambini na kuharibikiwa maisha yako daima, acha kutoa fungu la kumi. Utakuwa mtu mwenye uoga, utakuwa mtu mwenye wasiwasi kanisani, utakuwa mtu mwenye mashaka, mtu huna imani hata na mchungaji wako, huna imani na mashemasi wako, huna imani na uongozi hata wa kanisa, maana mwizi hakubali kuibiwa. Hiyo ndio kanuni. Mwizi hakubali kufanya nini? Hata siku moja. Wote msiolipa fungu la kumi mnashiriki wizi, na ndio maana mmekuwa wagumu hata kutoa sadaka. Si kawaida. Wagumu hata maisha ya nyumbani. Wewe usiyelipa fungu la kumi, hata kula kwako nyumbani ni kwa mashaka sana, na kuna masharti mengi sana, mengi sana, mengi sana. Mchungaji, washirika wako wengi hapa hawalipi fungu la kumi, na Roho Mtakatifu ananieleza, ananiambia hawalipi, na msikiendelea kufanya hivi hamtasonga mbele katika jina la Yesu. Badilikeni watu hapo Mahina, badilikeni kabisa, leteni zaka kamili katika nyumba ya Bwana. Haiwezekani ushirika kama huu. Samahani shemasi, naomba nihesabie tumehudhuria watu wa leo. Nihesabie, tutaniletea hapa kabla sijamaliza kuhubiri. Mko wawili mashemasi, fanyeni hiyo kazi, hesabuni tu. Tunataka tujifunze vitu vingine katika uhalisia. Kuna watu wengine wanakuja kanisani wamezoea kuingia na kutoka, hata hawana bahasha. Wana bahasha ziko hapa zina miezi 6 hazijafanyiwa kazi, na wanajifanya ni wanakwaya wazuri, wanajifanya ni walimu wa watoto vizuri, wanafanya mambo hayo, wanajifanya kumbe wamejinyima baraka wenyewe.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eliudi Ayubu. Ni mshirika wa kanisani FPCT-MAHINA na vile vile ni miongoni mwa wahudumu wa idara ya habari. Kitengo chetu kina takribani miaka 6 tangu kimeanzishwa. Kwa kweli tunazidi kumuona Mungu kwa sababu tulivyoanza sio sawa na tulivyo. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu tulianza na kamera ndogo na mpaka sasa Mungu ametusaidia tumeweza kupata kamera kubwa. Na si hivyo tu, kuna mabadiliko sana ambayo yametokea tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Nipende kuwashukuru wale wote ambao mnazidi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii hapa kanisani FPCT-MAHINA, idara ya upande wa Facebook, WhatsApp, na wote ambao mnazidi kutaka uhitaji wa maombi. Kikweli mnazidi kuonekana na Mungu anazidi kuwabariki, nasi pia tunazidi kupata uwepo huo, na ni jambo ambalo naweza nikasema kwamba tunazidi kumshukuru Mungu kwa hicho. Wale wote mnaozidi kutufuatilia katika upande wa Facebook, upande wa Twitter na upande wa Instagram. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kama jinsi nilivyosema tukuanza hivyo hapo awali. Nadhani ni mabadiliko makubwa sana ambayo mnazidi kuyaonesha nyinyi kama wafuatiliaji wetu.
Niende kwa haraka haraka kwa upande wa Facebook tunajulikana kwa jina la FPCT Mahina, na ukienda pale ukiandika neno kama hilo FPCT Mahina kwenye upande wa neno search, basi utaweza kutupata vizuri sana. Na upande wa YouTube ni hivyo hivyo FPCT Mahina, upande wa Instagram ni FPCT Mahina,